وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Qala Allahu tabaraka wa taala, amesema Allah mtukufu subhana, fa idha quria alquranu, inaposomwa Qur'ani, fastami'u lahu, kusudieni kuisikiliza Qur'ani, wa ansitu, na munyamaze kwa makini, la'allakum turhamun, ili mupate kurehemewa kwa Qur'ani ambayo itasomwa. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa mara nyingine Allah tabaraka wa taala ametukusanya katika moja ya nyumba zake tukufu kwa ajili ya kudarasishana kitabu chake kitukufu. Kwa neema hiyo tunasema alhamdulillah. Pia tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyotukusanya mahala hapa patukufu, akatukusanye kwa fadhila na kwa rehma zake pamoja na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama katika pepo za Firdausi. Atukusanye pamoja na wazazi wetu, atujumuishe pamoja na ahali zetu na watoto wetu na mashekhe zetu na Uislamu wenzetu kwa jumla. Darsa letu linaendelea katika juzuu ya 6 sura ya 5 Suratul Maida, na kwa fadhila za Allah tutaondokea katika aya ya 33. Kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innama jazaa'u alladhina yuharibuna Allaha wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasada an yuqattalu au yusallabu au tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilaf au yunfau min al-ardi dhalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati adhabun adhim. Kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema mtukufu, innama, hakika si vingine, innama, hakika si vingine, hakika si vingine, jazaa'ul ladhina, malipo ya wale watu ambao kwamba yuharibuna Allaha wa rasulahu, wanaompiga vita Mwenyezi Mungu na mtume wake, wale wanaompiga vita Mwenyezi Mungu na mtume wake, wayasauna fil ardi fasada, wakawa wanatembea huku na kule katika dunia, madhumuni yao wao ni kufanya fisadi na uharibifu. Wao wanaua, wao wanadhulumu, wao hawazitaki sheria za Mwenyezi Mungu. Allah anasema malipo yao hao ayuqatalu, wauawe, ayuqatalu, wauawe, au yusallabu, au wasulubiwe, au tuqattaa aidihim wa arjuluhum, au ikatwe mikono yao na miguu yao kwa pamoja, min khilafin, kwa kupishanisha. Mtu akikatwa mguu wa kulia akatwe na mkono wa kushoto, au yumfau minal ardhi, au wahamishwe kutoka katika nchi ambazo wanafanya fisadi. Dhalika lahum khizyun, lolote litakalohukumiwa katika haya madhumuni yake itakuwa ni kuwahizi na kuwadhalilisha, fi dunia, kwa hapa duniani, walahum fil akhirati, na wameshathibitikiwa wao huko akhira, adhabun adhim, wamethibitikiwa na adhabu yenye kuumiza, adhabu nzito, adhabu kubwa. Neno innama katika lugha linaitwa adatu hasrin. Innama, hakika si vingine ilivyo malipo ya hawa aliyowataja Allah subhanahu wa ta'ala, malipo yao ni haya, hakuna malipo mbadala wa haya. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akaanza kwa herufi ya innama. Wakihukumiwa hukumu yoyote ambayo itakuwa kinyume na hii aliyoiweka Allah subhanahu wa ta'ala, huyo atakaye hukumu nje ya hukumu hiyo, na yeye atakuwa anafanya fisadi katika ardhi kwa kuiacha hukumu ya Mwenyezi Mungu, akaamua kutafuta hukumu anayoitaka yeye. Innama, hakika si vingine, jazau alladhina, malipo ya wale ambao kwamba yuharibuna Allaha, wanampiga vita Allah wa rasulahu, na mtume wake. Neno yuharibuna Allaha kiuhalisia hakuna anayeweza kusimama na Allah uso kwa macho. Kwa hivyo anaposema yuharibuna Allaha, maana yake nini? Yuharibuna shari'ata Allahi, wanazipiga vita sheria za Mungu zisitumike, wanazipiga vita sheria za Mungu zisihukumiwe, wanazipiga vita sheria za Mungu zisipate nafasi. Hao wasiohukumu kwa hukumu za Allah ndio wanaopambana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo ndivyo anavyotafsiri mfasir, na hiyo ndiyo tafsiri yake halisi. Yuharibuna shari'ata Allah, kuna watu wanazipiga vita sheria za Mwenyezi Mungu. Wa dinahu, kuna watu wanaipiga vita dini ya Mwenyezi Mungu. Wa auliyaahu, kuna watu wanawapiga vita wapenzi wa Mwenyezi Mungu. Wa yuharibuna rasulahu, hal kadhalika wanampiga vita mtume wake Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumfanyia mikakati mbalimbali ili asifanikiwe Katika kuitangaza dini ya Allah. Tafsiri kama hiyo imekuja katika Suratul Baqara alipoizungumzia Mwenyezi Mungu riba, alafu akasema wale ambao hawakukoma kufanya muamala wa riba wakawa bado wanaendelea nao, faadhanu biharbin min Allah, basi watangaze wao wenyewe kwamba wana vita pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Wanaokopesha mikopo ya riba, wanaokopa mikopo ya riba, wanaodhamini mikopo ya riba, wote hao watangaze vita na Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu ameshaharamisha masala na miamala ya riba. Kwa hivyo Allah anaposema yuharibuna Allah, si kwa maana wanasimama upande mmoja wao, wanasimama upande wa pili anasimama Allah subhana, bali kupambana na Allah ni kule kupambana na sheria za Allah zisitawaliwe, zisitawale, zisihukumiwe katika maisha yao Waislamu. Huyo mtu anatangaza vita na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuifanyia kila wanaloweza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili dini ya Mungu isisomeshwe, ili dini ya Mungu isisomwe, wanafunzi wasipatikane wa kuisoma dini ya Allah. Hao wote wanaingia katika alladhina yuharibuna Allaha, wale ambao wanapambana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ay yuharibuna shari'ata Allahi, wanapambana na sheria za Mwenyezi Mungu, wa dinahu, wanapambana na dini ya Mungu, wa auliyaahu, wanapambana na wapenzi wa Mungu, wa yuharibuna rasulahu, na wanapambana na mtume wa Mwenyezi Mungu. Wa jamhurul ulamai, jamhuri ya wana wazuoni imekubaliana ala anna al-aya, kwamba aya iliyo usoni petu nazalati, iliteremka hasa fi quta'i tariqi, katika wale majambazi wanaokaa majiani huko, wakawa wanaua watu, wakinyang'anya mali za watu, wakawajeruhi watu. Hao ndiyo sababu ya kuteremshwa kwa aya hii. Lakini walibratu biumumi lafdhi la bikhususi sababi, mazingatio tuiangalie aya na uenevu wa maana iliyokusanya, hatuangalii aya iliteremshwa kwa ajili ya akina nani. Innama jazau alladhina yuharibuna Allaha wa rasulahu wa yusari'una fil ardi fasada, wakawa wanakwenda huku na kule kwa kufanya fisadi katika dunia. Ayufsiduna fil ardi, wanafanya fisadi katika ardhi bil maasi. Fisadi katika ardhi ni kufanya maasi. Wasafaki dimai, fisadi katika ardhi kuua, kunyang'anya haki za watu, hiyo ni katika jumla ya fisadi. Hukumu yao na malipo yao, Allah anasema an yuqattalu, wakikamatwa hao wauliwe, ay yuqtalu, wauliwe, jazaa baghayihim, ikiwa ni malipo ya dhulma zao. Imekuja katika Suratu Shura, Allah anasema Wajazau sayyiati sayyiatu mithliha, mtu akifanya jambo baya na malipo yake yanakuwa jambo baya kama hilo alilolifanya. Katika Suratul An'am Allah anasema man jaa bil hasanati, mtu atakayefanya matendo mazuri, falahu ashru amthaliha, kila moja analipwa kwa 10 ya mfano wake. Wa man jaa bisayiati, na mtu atakayefanya baya, fala yujza illa mithlaha, hatolipwa isipokuwa mfano wa baya alilolifanya. Wahum la yudhlamun, na watu hao hawatodhulumiwa siku ya Kiyama. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema wale wanaotembea katika ardhi kufanya fisadi, malipo yao an yuqattalu, wauawe, au yusallabu, au wasulubiwe, ay yuqattalu wa yusallabu zajran lighairihim, kwa ajili ya kuwakemea na kuwakataza wengine wasifanye kama walivyofanya wao. Wasighatu, na ili tamko an yuqattalu au yusallabu, tamko hili litakthir, kama kwamba wachinjwe chinjwe, wakatwe katwe, wasulubiwe, au tuqattaa aidihim, au wakatwe mikono yao, wa arjuluhum, pamoja na miguu yao, min khilafin, wau waul maiya, watakatwa miguu na mikono yao, min khilafin, kwa kupishanisha. Maanahu an tuqattaa aidihimul yumna, watakatwa mikono yao ya kulia, wa arjuluhumul yusra, na miguu yao ya kushoto wakati mmoja. Au yumfu, au watahamishwa wakitiwa mkononi, minal ardhi, kutoka katika ardhi ambayo walikuwa wakifanya hizo fisadi. Ayuturadu wa yubadu, watawekwa mbali, min baladin ila baladin akhar, watatoka mji mmoja kwenda mji mwingine, watapelekwa mji mwingine wakafungwe huko. Imamu Shafi'i anasema annafyu min baladin ila baladin la yazalu yutlabu wa huwa haribun faz'an. Wa qala Abu Hanifa, Abu Hanifa yeye anasema annafyu asijinu, kule kumuondosha katika mji. Imamu Abu Hanifa anasema sio lazima tumuondoshe hapa Unguja, maana yake tumuondoshe katika maeneo ya yeye kuweza kufanya hiyo fisadi, maana yake tunampeleka jela, tumemuhamisha katika mzunguko wa kawaida. Au yutradu wa yubadu min baladin ila baladin akhar. Allah anasema dhalika lahum khizyun, hukumu hiyo ikitekelezwa kwa hao makutau tariqi, majambazi, itakuwa kwao wao ni kudhalilishwa. Dhalika lahum khizyun fi dunya, kwao wao hukumu hii madhumuni yake wawe dhalili, wadhalilishwe kila watakapokuwa wakitembea, mkono na mguu atakuwa hana, itakuwa amebeba bango yeye mwenyewe kwamba huyu asili yake alikuwa kutau tariqi.
Na kwa maana hiyo, kama kulikuwa na mtu anafikiria kufanya hivyo, atakatazika kwa kumuona mwenzake yaliyomfika. Dhalika jaza, dhalika lahum khizyun fi dunya, ay dhalika aljazau almadhkuru dhillun lahum, ni udhalilifu kwao wao, wa fadhihatun, na ni fedheha kwao wao, fi dunya, hapa duniani, walahum fil akhirati, na wamethibitikiwa wao akhira. Isipotekelezwa amri hii, wamethibitikiwa adhabu na adhim, na adhabu kubwa, adhabu ambayo kikawaida mwanadamu haiwezi adhabu hiyo. Huwa adhabu nari, adhabu hiyo ni adhabu ya moto. Qala ba'dhu ulamai, baadhi ya wanawazuoni wanasema, al-imamu, kiongozi wa Waislamu, bil khiyar, sheria inampa khiari ya kufanya lolote atakaloliona hapa lina maslahi. Inshaa katala, ikiwa anataka anaweza akaamrisha majambazi hao wauawe. Wa inshaa sallaba, na akitaka ataamrisha majambazi hao wasulubiwe. Wa inshaa qataa al-aidiya, akitaka qataa al-aidiya, atakata mikono yao, wal arjul, na atakata miguu yao. Wa inshaa, akitaka nafa, anaweza kuwatoa wale watu kutoka katika mji. Wa huwa madhhabu Maliki, na huu ndiyo msimamo katika madhehebu ya Imamu Maliki. Imam, kiongozi wa waumini, anapewa khiari na sheria ya kuchagua lolote kati ya hayo kufanya. Waqala Ibnu Abbasi, lakini Ibni Abbasi radhiyallahu anhu anasema, likulli rutubatin, kila daraja moja iliyoelezwa katika aya, minal hiraba, kutokana na silaha, rutubatun minal iqabi, ina daraja yake ya adhabu pia. Faman katala, jambazi litakalokaa huko likawa anayepita anamuua, lakini hachukui kitu, kutila, na yeye atauliwa azikwe. Waman katala, na jambazi atakayeua, wa akhadha almala, alafu akawa anachukua na mali, kutila, atauliwa, wasuliba, na atasulubiwa. Waman iktasara ala akhadhi almali, na jambazi ambaye atawatisha watu tu, nitakuua, weka vitu vyako hapo, anachukua mali alafu hamuui mtu, akikamatwa Qutiat yaduhu wa rijluhu, anakatwa mkono wake na mguu wake, min khilaf. Wa man akhafa, na mtu ambaye anakaa njiani haui mtu, hachukui mali za mtu, hamjeruhi mtu, lakini anawatishia watu pale njiani kupita, fakatu basi, akitiwa mkononi, nufia minal ardhi, huyu ndio anayehamishwa kutoka katika nchi hii akapelekwa nchi nyingine, akawekwa jela kwanza. Wa hadha, na hukumu hii ya Ibnu Abbasi, qaulul jumhur, ndiyo kauli ya jamhuri ya wanawazuoni, hiyo ndiyo kauli yao. Tayib, illa alladhina tabu, Allah anasema nafasi ya msamaha bado ipo. Illa alladhina tabu, katika makosa yote hayo Bado Mwenyezi Mungu ameweka mlango wa toba. Maana yake bado anawahimiza watu Allah warudi kwake kumuomba msamaha. Illa alladhina tabu, isipokuwa wale waliotubia, min qabli an taqdiru alaihim, kabla ya nyinyi Waislamu hamjawaweza na kuwakamata wao wenyewe, wakatangaza kutubia, wakatangaza kuacha maovu yao. Illa alladhina tabu min qabli an taqdiru alaihim, mfasiri anatuambia ay lakini alladhina tabu, lakini wale waliotubia, minal muharibina, katika wale wapiganaji, wa kutai tariqi, na wale majambazi, kabla alqudrati ala akhadhihim, wakatubia kabla ya kuwezekana kukamatwa, wa uqubatihim, na kabla ya kuadhibiwa kwao. Faalamu, Mwenyezi Mungu anasema nimewasamehe, na kwa hivyo jueni anna Allaha ghafurur rahim, kwamba Mwenyezi Mungu ni msamehevu na Mwenyezi Mungu ni mrehemevu. Kwa hivyo mtu yoyote atakayekuwa ameteleza kwa dhambi lolote, maadamu angali hai, nafasi ya yeye kurudi kwa Mola wake na kumuomba msamaha kwa makosa yaliyompitia kama mwanadamu, Mwenyezi Mungu yuko tayari kumpokea, kwa sharti ya kwamba hii tauba ya mwenye kutubia iwe toba ya kweli, na kwamba lile dhambi alilolifanya kwanza ajute kwa nini alilifanya, ajute kwa nini alilifanya dhambi lile. Pili, ang'oke katika lile dhambi, asiwe anatubia huku bado yumo. Na tatu, aweke azma kwamba yeye kwa taufiki za Allah hatorudi tena kufanya dhambi lile. Mwenye kuleta toba kama hiyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafurahi sana, kama alivyosema Bwana Mtume, kuliko mmoja wetu yoyote ambaye alikuwa anasafiri akiwa na farasi wake. Farasi wake ndiyo amebeba maji ya kunywa, farasi wake ndiyo amebeba vyakula vyake na mahitaji yake yote muhimu ya safari. Lakini alitembea wakati wa jua kali, akafika mahala akapumzika kwa sababu ya joto na jua kali chini ya mti. Bwana mkubwa huyu kwa sababu ya upepo mzuri chini ya ule mti akapata lepelepe la usingizi. Alipokuja kuzinduka, hamuoni farasi wake wala haoni yale mahitaji yake ambayo ni muhimu awe nayo. Farasi katokomea. Bwana kwa uhitaji wa farasi wake, na safari yenyewe aliyoko huko ni majangwani peke yake, kuna wanyama washambulizi wakali. Akaamua kuhangaika mashariki kumfata farasi wake asimuone, akenda magharibi kumfata farasi wake asimuone, akenda kaskazi kumfata farasi wake asimuone, akenda kusi kumfata farasi wake asimuone. Akawa kahemewa, akawa amehuzunika, akawa hajui la kufanya. Kwa lugha nyepesi, amekata tamaa, amekaa chini ya ule mti, anangojea moja kati ya jambo mawili: imma kama itatokea bahati atokee mtu atayeweza kumsaidia, au anaungoja umauti kupitia kwa wanyama washambulizi. Ghafla, bila ya kujua farasi wake katokea wapi, Akamuona akasimama mbele yake, na kwa kuwa yeye haamini farasi wake anaweza akakimbia, akanyata kidogo mpaka akahakikisha zile khatamu za farasi wake amezitia mkononi. Furaha yake huyu mtu anasema, nakushukuru Mungu mtumwa wangu, na mimi ndiyo Mungu wako. Anasema nakushukuru Mungu mtumwa wangu. Yani huyu mtu sasa ndio kageuka Mungu, anamshukuru mtumwa wake aliyomrejeshea farasi wake. Mtume anasema khataa, huyu bwana amekosea, min shirdatil farhi, kutokana na furaha kubwa alionayo. Basi Mwenyezi Mungu, lallahu ashaddu farahan min hadha, Mungu anafurahi zaidi kuliko huyu aliyempata farasi wake baada ya kukata tamaa. Mungu anafurahi zaidi akimuona mja wake amerejea kwake na kumuomba msamaha. Tunafahamiana maana yake nini? Maana yake Allah ndiyo aliyotuumba. Maana yake Allah anayajua mapungufu yetu. Kwa mapungufu tulionayo na kasoro tulizonazo mbele za Allah tunaweza tukapata salama kama tutakuwa tunarudi kwa Mola wetu pale tunapoona tumeteleza. Na ndio maana Bwana Mtume akatuhimiza sana katika kila siku tuzidishe kuleta istighfar zaidi ya mara 100, kwa sababu Mtume mwenyewe anasema, mimi mtume wenu naleta istighfari kwa siku zaidi ya mara 100, na sisi iwe uradi wetu astaghfirullah, astaghfirullah, au astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim, au astaghfirullah alazim li waliwalidayya walilmuslimina walmuslimati walmu'minina walmu'minati alahyai minhum walamwati. Lete istighfar, Allah subhanahu wa ta'ala atakupokea. Kwa hivyo hapa anasema illa alladhina tabu, isipokuwa wale waliotubia, waliorudi kwa Allah wakamuomba msamaha, kabla an taqdiru alaihim, kabla ya nyinyi kuwatia mkononi. Sio toba yenyewe aje kusema wakati anataka kukatwa mikono na miguu, basi jamani, mie nimetubia sifanyi tena. Kabla an taqdiru, kabla hamjamtia mkononi. Ai lakini alladhina tabu minal muharibina wa qutta'i tariqi qabla alqudrati ala akhadhihim wa uqubatihim, basi Mwenyezi Mungu hao amewasamehe. Kwa nini amewasamehe? Allah anasema fa'lamu, nataka mujue maashara almu'minina, anna Allaha, mujue kwamba Allah tabaraka wa taala ghafurun, Allah sifa yake ni kusamehe, rahimun, Mwenyezi Mungu ni mrehemevu, aiwasiul maghfirati warahma, msamaha wake Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana, rehma zake Mwenyezi Mungu ni kubwa sana, kama ilivyokuja katika hadithi al-Qudusi, wa rahmati, rehma zangu, wasiati kulla shay'in, imezienelea kila kitu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kwa rehma zake anaweza akotusamehe ikiwa tutarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kurejea kwake. Anatuambia hivyo subhanahu wa ta'ala, ay wasi'ul maghfirati warahma liman taba, kwa yule mwenye kutubia, wa anaba, akarejea kwa Mwenyezi Mungu, yakubalu taubatahu, Mungu anapokea samahani yake, wa yaghfir zallatahu, na Mungu anamsamehe makosa yake. Mwenyezi Mungu katika Suratul Anfal ameileta aya kama hii, anamwambia Bwana Mtume, kul, sema Muhammad, lilladhina kafaru, waambie makafiri. Makafiri wameua, makafiri wamezini, makafiri wameikejeli Qur'ani, makafiri wamemkejeli Bwana Mtume, makafiri wamewadhalilisha Waislamu walivyotaka. Bado Mwenyezi Mungu anatoa nafasi, anasema kul ya Muhammad, sema Muhammad, lilladhina kafaru, waambie hao makafiri walioyafanya hayo, iyantahu, ikiwa watakoma wakauacha ukafiri, wakaipa heshima dini, wakawapa heshima viongozi wa dini. Iyantahu, ikiwa watakoma, yughfaru lahum, Allah anaahidi watasamehewa. Yughfaru lahum, watasamehewa watu hao, ma kad salafa, yote madhambi ambayo yamekwisha kutangulia. Wanaambiwa makafiri, seuze Muislamu aliyofikwa na mtihani akateleza tu, bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe ikiwa Mungu anawaita makafiri, makafiri ambao walimpiga mawe Bwana Mtume, makafiri ambao walimpasua mwili wake Bwana Mtume, makafiri ambao walifanya walioyafanya kwa Waislamu, wakawaua Waislamu, lakini bado Allah anamwambia mtume wake, kul, sema Muhammad, lilladhina kafaru, uambie makafiri, iyantahu, ikiwa watakoma, ndo sharti eh? Iyantahu, ikiwa watakoma, ili usamehewe lile ulilokuwa ukilifanya la kumwasi Allah ulikome. Iyantahu, ikiwa watakoma, yughfaru lahum, watasamehewa ma kad salafa, madhambi yote yaliyotangulia. Na Mtume alimjibu bwana mmoja aliyekuja kutaka kusilimu kwa Bwana Mtume, lakini kwa masharti, ya Rasulallah au ya Muhammad, mimi nimefanya mengi nje ya Uislamu, mimi ninataka kusilimu lakini kwa masharti. Haya masharti gani? Anasema madhambi yote niliyoyafanya kabla ya Uislamu nisamehewe. Mtume akamwambia, kumbe ulikuwa hujui, alislamu yajubu ma qablahu, Uislamu unasamehe na kufuta madhambi yote aliyoyafanya mtu kabla ya kuwa Muislamu. Mungu anamsamehe. Tunafahamiana eh? Aya hizi zote, hadithi hizi zote zitushajiishe basi kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hii toba yenyewe isiwe na kitu kinachoitwa taswif, kusogeza mbele. Isiwe nitatubu kesho na ngojea Ramadhani ya mwaka huu. Inawezekana Ramadhani ya mwaka huu usifike. Ile Ramadhani ya mwaka jana ambayo uliswali sana, ukaleta tasbihi sana, ukatoa sadaka sana, ukafutarisha watu wengi sana, lakini sijui kama ingali salama mpaka huu mwezi wa Rajabu wa mwaka huu. Na hilo ndio tatizo ambalo tunalo. Tunafanya vizuri sana katika zile ibada, lakini uwezo wa kuzilea zile ibada, uwezo wa kuzilea na kuzitunza mpaka ifike ibada nyingine, hapo kidogo kuna mtihani mkubwa. Lakini Ramadhani inapokuja tunabadilika sana, hata magoma huyasikii mabarazani.
Labda Ramadhani ikichanganyika na mambo yetu, heshima ya Ramadhani inaondoshewa kwa sababu ya mambo yetu yana nafasi kubwa zaidi katika nyoyo zetu. Ikichanganyika Ramadhani na mambo yetu, Ramadhani mwaka huo inakuwa na mtihani mkubwa sana, haina heshima, haiheshimiwi. Lakini Ramadhani inapokuja nje ya mambo yetu huwa inapewa heshima kubwa sana, tunabadilika, tunakuwa watu wazuri. Lakini tatizo inapoondoka Ramadhani, kuilea Ramadhani mpaka kufika Ramadhani inayokuja. Na ndiyo maana Mungu ametutaka tuilee ibada mpaka ifike ibada nyingine, kupitia hadithi ya Bwana Mtume sahihi. Anasema salawatul khamsi, swala tano. Maana yake swala ya magharibi, ukikaa ukailea magharibi yako mpaka isha, hizi dhambi hapa kati zinaondoka. Ukiilea swala yako ya isha mpaka asubuhi, hapa kati huna madhambi. Hal kadhalika waljumuatu ila aljumaa wa ramadhanun ila Ramadhan, na Ramadhani mpaka Ramadhani inayokuja. Lakini tumekuwa na tatizo sisi kuzilea Ramadhani zetu. Tumefahamiana eh? Kule katika suratu Al-Maarij ile anasema saala sailun bi'adhabin waqi' lilkafirina laysa lahu dafi' min Allahi dhil ma'arij ta'ruju almalaikatu warruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Aya zikaendelea kule mbele, kuna aya inayosema illa almusallin alladhina hum ala salatihim daimun, wale wanaoswali lakini hata wakienda sokoni wanakwenda na swala zao, hata wakienda pwani kuuza madagaa wanakwenda na swala zao, hata wakiingia ofisini wanaingia na swala zao. Anavaa sare zake za kazi, pamoja na kwamba anabadilika jina kwa zile sare alizovaa, lakini anakwenda nazo sare zile akiwa bado na swala yake. Illa almusallin alladhina hum ala salatihim daimun. Watu wanatakiwa wadumu na swala zao. Sio ukija msikitini unasaga kumsujudia Allah, lakini ukiwa nje ya msikiti watu hawaamini kama wewe ni mmoja wa wale wanaoswali. Isiwe swala kama hizo. Tunafahamiana? Tayib. Thumma amara taala almu'minina, kisha Allah anawaamrisha waumini katika aya inayofata, anawaamrisha nini? Bitakwa, wajipambe, wajivishe guo linaloitwa takwa, guo linaloitwa uchamungu. Guo hilo litawahifadhi na adhabu za Mungu, guo hilo litawahifadhi na ghadhabu za Mungu, guo hilo litawafanya wapite salama katika dunia hii tunayoishi. Anasema Allah tabaraka wa taala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulio na sifa ya imani, ittaqullaha, endeleeni kuishi na takwa, endeleeni kuishi na sifa ya kumwogopa Allah na kutekeleza amri zake Allah. Anatuambia hivyo Mwenyezi Mungu, wabtahu ilaihi alwasila. Alafu katika kulifikiria jambo hilo, tafuteni wasila utakao kufikisheni katika hiyo takwa. Ai khafu iqabahu. Maana ya takwa, Allah anatutaka tuishi tukiogopa adhabu za Mwenyezi Mungu.
Ishi ukiogopa adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhana. Wenye kuishi wakiziogopa adhabu za Mwenyezi Mungu, Mungu amewawekea malipo yao. Anasema wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya almaawa. Ukiishi na hofu, pepo ndiyo makazi yako, kwa maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kuwa Mungu anatutaka twende peponi, ndio anazungumza na waumini, kwa sababu waumini peke yao ndio wanaoweza kumsikiliza Allah na wakanufaika na maagizo na makatazo ya Allah. Ya ayyuhalladhina amanu. Hapo Mungu hakusema ya ayyuhannasu, hapa kasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulio na sifa ya imani. Allah anawaamrisheni ittaqullaha, amri hiyo ya mudawama. Ittaqullaha, dumuni, endeleeni, ng'ang'aneni katika kushikamana na twaa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wabtaghu ilaihi alwasila ay khafu iqabahu watulubu, tafuteni ibada mbalimbali, amali mbalimbali, ma yuqarribukum ilaihi, zitakazokukaribisheni kwake Allah Subhana. Kila mmoja wetu atafute jambo linalompendeza Allah alifanye, ili hilo jambo liwe kama ni lifti ya kumbeba, kumsogeza katika radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio wabtaghu ilaihi alwasila imekuja katika hadithi. Man qala, mtu atakayesema, hina yasma'u nidaa, wakati anaposikia adhana, baada ya kukamilika adhana, akasema Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma wassalata alqaima ati Muhammadan alwasila walfadila wab'athuhu almaqama almahmuda alladhi wa'adta. Ukiyasema maneno haya baada ya adhana kukamilika, Mtume anasema mtu huyo halat lahu shafaati yauma alqiyama, imeshahalalikiwa kwa mtu huyo ni muombee siku ya Kiyama. Kwa hivyo moja katika huo wasila kumuombea Bwana Mtume sallama hiyo nafasi inayoitwa makama mahmuda. Ukimuombea hiyo nafasi aipate Mtume Muhammad, nani nafasi yake? Wewe utakachofaidika ni kuombewa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo endeleeni kushikamana na taa. Amri inaitwa al-amrul mudawama. Ya ayyuhalladhina amanu dumu ala taqwallah, dumuni, ishini na takwa ya Mwenyezi Mungu Subhana. Wabtaghu ilaihi alwasila. Anatuambia hivyo, tafuteni amali, funga, toa sadaka, msaidie asiyejiweza, changia umeme msikitini. Wabtaghu ilaihi alwasila, hizo ndio wasila zitakazokusogeza mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Elewa hivyo. Allah anakwambia wa alaysa lilinsani illa ma saa wa anna sa'yahu, na yale aliyoyafanya mwanadamu saufa yura, kuna siku yatakuja kuonekana. Kama ni mazuri ni mazuri, kama si mazuri si mazuri. Thumma yujzahu aljazaa alawfa, Kisha siku hiyo atalipwa malipo yaliyo kamili, malipo yenye kutosheleza na yale aliyoyafanya. Kwa hivyo tafuta, kama lugha ya kawaida, vikorombwezo vitakavyokusogeza kuwa wewe na Allah marafiki. Hata ukioa, licha ya kupeleka mapembe, utapeleka mapembe, utapeleka madira, yale wajibu wako, sio? Utapeleka kitweo, lakini kama unataka vile vya ndani vile, zidisha na wewe kupeleka vikorombwezo. Utakwenda kuvikuta vitu ndani ya nyumba. We hata kama una miaka 50, kitoto kina miaka 25, kikakufanyia mambo mpaka ukajihisi akili huna tena, kwa raha. Umefahamu? Wabtaghu ilaihi alwasila, tafuta njia ya kuwa karibu na ahali wako, akupende, akufanyie mambo mazuri, sio kila ukirudi wewe kama unasema radi tu ndani ya nyumba. Umefahamu? Mtoto wa watu hajui mvua itanyesha wakati gani, radi kavukavu tu, paporo poporo poporo. Unauliza kibiriti basi kwa zogo. Ukiuliza ufunguo wa Vespa yako uliweka wapi, ule ufunguo uko wapi hapa? Subhanallah, inakuwaje? Tengeneza mawasiliano, tengeneza mazingira, mtoto wa watu wakuweke kifuani. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Kwa madhumuni gani? Litaskunu. Lakini huu utulivu haupatikani katika majumba mengi. Kwa sababu gani? Zimekosekana zile sharti za kupatikana utulivu ndani ya nyumba. Sharti gani hizo? Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Ndoa karibu zote zina migogoro kwa sababu hakuna mawadda na rahma kutoka kwa waume, hakuna mawadda na rahma kutoka kwa wake, na hasa kutoka kwa waume, kwa sababu unapomleta wewe mtoto wa watu nyumbani kwako mgeni, wewe ndo anayekutizama. Tuko pamoja eh? Taib. Wajahidu. Allah anaendelea kutuongoza, simameni kuinusuru dini ya Allah, hasa katika kipindi tulicho nacho. Dini ya Allah inapita katika kipindi kigumu sana. Dini ya Allah haisomwi, dini ya Allah haisomeshwi, vyuo vinaendelea kufa, hakuna anayeona mtihani wa vyuo kuendelea kufa. Skuli zinafunguliwa uchochoro kila uchochoro, tena malipo makubwa mno, lakini hakuna anayeshughulika kuviona vyuo vya akina Bi Mtumwa vimekufa. Watu hata hawajali, watu hata hawashughuliki eh? Lakini Allah anatuambia wajahidu, simameni kuipigania dini ya Allah. Wajahidu fi sabilihi, simameni kuipigania njia yake Allah, la'allakum tuflihun. Ai, kama kwamba ndiyo ila, kama munataka kufanikiwa, njia ya kufanikiwa ni mambo matatu hayo. Jambo la kwanza takwa Allah, jambo la pili talabul wasila, jambo la tatu nini? Jihadu fi sabilillah. Haya mambo matatu kama tunataka kufanikiwa katika dunia na akhera, tuyashike mambo hayo. Jambo la kwanza takwa Allah. Hilo ndio jambo la kwanza, takwa Allah. Aogopwe Mwenyezi Mungu. Maofisini mumuogope Mwenyezi Mungu, katika wizara zenu mumuogope Mwenyezi Mungu, makatibu wakuu mumuogope Mwenyezi Mungu, masheha mumuogope Mwenyezi Mungu, askari wetu wamuogope Mwenyezi Mungu, walimu wa vyuoni wamuogope Mwenyezi Mungu, walimu wa skuli wamuogope Mwenyezi Mungu. Utaiona nchi inavyokuwa rangi ya kijani ikaneemeka, ikiwa kila mmoja wetu alipo anatekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo amri ya Mwenyezi Mungu. Kama tunataka tufanikiwe, uchumi wetu ukue. Dunia yote inapigania kukua uchumi.
Basi kama tunataka tupate mafanikio, ima katika uchumi, ima katika siasa, mshikamano, amani, upendo, Allah anatuambia ittaqullah. Hapo ndipo pa kupaangalia. Hapo tumuangalie wewe, tumekukabidhi kazi ya ualimu skuli, takuwa ipo? Wewe mwalimu wa chuoni, takuwa ipo? Wewe askari, takuwa ipo? Wewe katibu, takuwa ipo? Wewe sheha, takuwa ipo? Kama haya hayapo, wala usitarajie kwamba tutapata mafanikio. Maana aliyotengeneza dunia katuwekea mambo matatu hayo, Ittaqullaha la kwanza, wabtaghu ilaihi alwasila, alafu tafuteni ibada mbalimbali za sunna, ibada mbalimbali zitakazowasogeza kupata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo la tatu, wajahidu fi sabilihi, simameni kuinusuru dini ya Allah, la'allakum tuflihun, kama mnataka mupate mafanikio. Hapo ndio penye uchumi, hapo ndio penye utamaduni, hapo ndio penye maendeleo, hapo ndio penye amani. La'allakum tuflihun. Musisome Qur'ani mukaifanya kama inawahusu Makuraishi. Tuisome Qur'ani inatuhusu sisi Wazanzibari leo wa Tanzania, alafu ione Qur'ani itakavyokubadilishieni mazingira yenu. Umefahamu? Mtume anaondoka katika dunia, maneno yake anayanukuu Allah, analalamika Bwana Mtume, inna qaumi, hakika ya watu wangu ya Allah, ittakhadhu hadha alqur'ana mahajura, watu wameihama Qur'ani. Qur'ani haiko maofisini, Qur'ani haipo makazini, Qur'ani haipo masokoni. Hata mtu akihifadhi juzuu 30, lakini akiwa anauza tungule pale sokoni, zile juzuu 30 zote zinakuwa likizo. Atachukua viapo hapo, susu la tungule hilo nimenunua 50,000 hilo, mimi hapa hata sijajua kama nitapata faida yangu, kumbe kanunua 20,000 tu. Viapo tele, hatuwezi kwenda. La'allakum tuflihun, tunakwenda pamoja. Innal ladhina kafaru, hakika ya wale waliokufuru wakafika kufa hali ya kuwa ni makafiri. Lau anna lahum ma fil ardi jamia, anakuja akhera akawa anamiliki vote vilivyomo katika dunia, mamali yote ya duniani ikawa ni milki yake. Kafiri huyu anakwenda kiyama, vitu vyote vya duniani ni mali yake, wa mithlahu maahu, alafu akapewa na nyongeza mfano ya vile vilivyomo katika dunia vikawa mali yake. Sawa, anasema hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu liyaftadu bihi, wakaja nazo mali hizo kila mmoja kwa lengo la kutaka kujikomboa, min adhabi yaumil qiyama, ili asalimike na adhabu siku ya Kiyama. Allah anasema ma tukubila minhum, watu hao hawatakubaliwa. Mtu aende na dunia, madhahabu, maalimasi, tanzanaiti, madini gani, madini gani, iwe vote anavimiliki peke yake, alafu apewe na nyongeza tena siku ya Kiyama. Lakini mtu mwenyewe huyu kafiri, alafu aseme Mungu, mie vitu vyote hivyo nitatoa fidia nipate huru kusalimika na moto wa Jahannam. Mungu anasema ma tukubila minhum, hapatakubaliwa. Mungu anataka uende na kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Nenda na kalima hiyo tu, utapona na adhabu za Allah. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Lakini huwezi kuipata la ilaha illa Allah ikawa akhiru kalamika kama hukuishi na la ilaha illa Allah katika hayatika. Umefahamu?
Huwezi kuondoka na la ilaha illa Allah wakati la ilaha illa Allah uliitia kokoroni katika maisha yako. Watu watakuja kupata tabu pale Mnazi Mmoja, njomba la ilaha illa Allah, njomba alikuwa anaitaka. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Kama uliishi na la ilaha illa Allah, hata kama Mungu kakutihani ukaanguka ukapata yale maradhi, huwezi kusema tena, ukakaa kule siu wiki mbili huna kauli, lakini wallahi kama ulikuwa unaishi na la ilaha illa Allah, Mungu atakutamkisha katika moyo wako, sio lazima wasikie watu walioko duniani. Umefahamu? Tayib. Innal ladhina kafaru, wale waliokufuru, lau anna lahum ma fil ardi jamia, lau wangelikuwa wanamiliki vote vilivyomo katika ardhi, wa mithlahu maahu, na mfano wake pamoja na hivyo vilivyomo katika ardhi, liyaftadau bihi, ili wapate kujikombolea siku ya Kiyama, na min adhabi yaumil qiyama. Allah anasema ma tukubila minhum, watu hao wasingelikubaliwa, Hao watu wasingelikubaliwa, wasingelikubaliwa ili wasalimike na adhabu kwa kutoa fidia. Aiwa arada an yaftada biha nafsahu min adhabi llahi ma nafaahu dhalika walahu adhabun mu'limun mujiun. Anathibitishia Mwenyezi Mungu kwamba makafiri wote wana adhabu kali yenye kuumiza. Yuriduna, wanataka watoe fidia kwa lengo la kwamba wao wanataka an yakhruju minan nari, watoke katika moto wa Jahannam. Allah anasema wama hum bikharijina minha, na Allah anasema watu hao waliokufa na ukafiri hawatatoka motoni abadan, walahum adhabun muqimun, na wao wamethibitikiwa na adhabu ya daima, ay daimun la yanqati'u. Wa fil hadithi, siku ya Kiyama, yujau bilkafiri yauma alqiyama, ataletwa kafiri siku ya Kiyama. Fayuqalu lahu, alafu waulizwe, araaita, unasemaje? Lau kana laka mil'ul ardi dhahaban, kama ungelikuwa unamiliki kutoka ardhini mpaka mbinguni dhahabu, akunta taftadi bihi, ungelikuwa tayari kujikomboa kuitoa hiyo ili usalimike na moto wa Jahannam? Haraka haraka, fayakulu naam, atasema ndiyo ya Rabbi. Fayuqalu lahu kad kunta suilta ma huwa aisaru min dhalika, ulipokuwa duniani wewe ulitakiwa jambo jepesi kuliko hilo la kutoa dhahabu milul ardhi. Ulitakiwa jambo gani? Alla tushirika bi, usinishirikishe mimi tu. Lilikuwa jambo nililokutaka katika maisha yako ya dunia, usinishirikishe mimi tu. Fa abaita, wewe ukakataa. Fayumaru bihi ila nar, hapo tena wataamrishwa sasa safari ya kuelekea motoni. Naudhu billahi min dhalika. Ndio Allah akasema katika suratu Fatir, walladhina tad'una min dunihi, wale mnaoaabudu kinyume na Allah, ma yamlikuna min qitmir, watu hao hawamiliki hata kitu kidogo kama ugozi wa tende. In tad'uuhum, pale mnapowaomba, la yasmaun, hawasikii mnasema nini, duaakum, munahitaji nini. Wala usamiu, hata kama wangelikuwa wanasikia kile mnachokisema, Mastajabu lakum, hawana uwezo wa kuwaitikia. Wa yaumal qiyamati, siku ya kiyama, mizimu, vibanda, masanamu, madude mliokuwa mkiabudu, yakfuruna bishirikikum, watakanusha kwamba sisi hatukuambia mtu waabudie. Allah anasema wala yunabbiuka mithlu khabir, hakuna mtu wa kukueleza uhalisia na ukweli kuliko maneno ya Mwenyezi Mungu. Maneno ya Mwenyezi Mungu ndio maneno ya uhakika na ukweli, usidanganywe na mtu mwingine. Umefahamu? Na hayo maneno ya Mungu hashuki mwenyewe Mungu kuja kukwambia. Maneno ya Mungu watayasema hao hao akina Shaharani, ndio walimu mnawaita, hata kama hawajafika watayasema hao hao wanadamu wenzenu. Hayasemwi maneno haya moja kwa moja na malaika akatufikia mimi na wewe, hivyo sivyo. Katika Suratul An'am Allah anasema hal yandhuruna, hana wanachokingoja illa antaatiyahumul malaika, labda wanangoja wajiwe na malaika aje kuambia jamani, ifateni Qur'ani, jamani muogopeni Mungu, labda wanangoja hilo. Au ya atia rabbuka, au wanangoja labda aje Mungu mwenyewe, jamani, mie leo niko msikiti wa Meli Nne, njooni nikwambieni ninayoyataka na nsiyoyataka. Au ya atia rabbuka, au ya atia baadhu ayati rabbika, au wanataka labda wajiliwe na baadhi ya miujiza na dalili za Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, za kuonyesha uwezo wake na nguvu zake. Allah anasema yauma yaati baadhu ayati rabbik, siku ambayo zitakuja baadhi ya dalili za Mola wako, la yanfa'u nafsan imanuha, hakuna nafsi itakayonufaishwa na imani ya siku hiyo. Lam takun amanati min qablu, imani ambayo huko nyuma haikuwa na imani, baada ya kutokea jambo fulani, ashhadu an la ilaha illa Allah, imani hiyo haikubaliwi, kwa sababu Firauni na yeye alipoona ayatu rabbihi alisema amantu billadhi amanati bihi banu Israila, na mimi nakubali Mungu wa kweli ni wana wa Israeli. Akaulizwa bwana mkubwa, alana wewe huamini, unaogopa kufa? Ushafahamu eh? Imani za kuogopa kufa, siku ya swala ya jeneza na yeye anaingia, anajua kumbe kufa kupo kweli. Umefahamu? Anaswali kwa sababu jeneza liko mbele yake. Au kasabati fi imaniha khaira, au nafsi yoyote ambayo katika maisha yake yote haijapatapo kufanya mambo ya kheri, lakini baada ya kuona hii safari ndo anajifanya sasa kusema na mimi ni muumini. Imani kama hiyo hakuna. Kwa hivyo Waislamu tunakumbushana, tunahimizana, walimu wenyewe ndio tuliobaki ndio hivyo hivyo, tuna mapungufu mengi, lakini yachukueni maneno ya Mungu. Tuko katika dunia ngumu, hata huyo mwalimu mwenyewe anafika kuyumba. Kwa hivyo tuyachukue maneno ya Mungu tuyafanyie kazi. Hakuna aliye safi hata hivyo, lakini mtu ajitahidi, siku zinakaribia. Tumalizie aya zetu. Taibu wasariqu wasariqa, mwizi mwanamume mwizi mwanamke, faqta'u aidiyahuma, wakithibitika wameiba wakateni mikono yao. Jazaan bima kasaba, ni malipo ya machumi walioyachuma. Nakala min Allah, adhabu inayotoka kwa Mungu. Wallahu azizun hakim, na Mwenyezi Mungu ni mwenye sifa za kushinda, alafu ana hikma. Kwa nini kaamuru wakatwe mikono? Hikma ipo hapo eh? Faman taba min ba'di dhulmihi, atakayetubu baada ya dhulma aliyokuwa ameifanya, wa aslaha, akatengeneza sasa mwenendo wake katika jamii ukawa mzuri, wa aslaha ay sariratahu wa amalahu, fa inna Allaha yatubu Alaihi, Mungu anapokea toba ya mtu huyo, lakini akiiba asiangaliwe kwamba huyu ni mtoto wa nani, huyu ni mheshimiwa gani. Maadamu ni mwizi akatwe mkono, akatwe mkono, awe mtoto wa shekhe, awe mtoto wa waziri, awe mtoto wa katibu mkuu, awe mtoto wa kamanda wa majeshi, maadamu mwanawe kaiba. Dola ya Kiislamu ikisimama, faqta'u aidiyahum, hiyo ndiyo hukumu ya Mungu. Asiye hukumu hivyo, kama tulivyotangulia kusema, hao ndio yusariuna fil ardi fasada. Tumekwenda pamoja eh? Alam taalam, tuseme hujui wewe, anna Allaha, kwamba Mwenyezi Mungu, lahu mulku samawati wal ardi, ni wake yeye ufalme wa mbingu na ardhi, haingiliwi eh? Maamuzi ni yake. Lahu mulku samawati wal ardi yuadhibu man yashau, Mungu atamuadhibu anayetaka kuadhibiwa, wa yaghfiru liman yashau, na Mungu atamsamehe anayetaka msamaha wake. Wallahu ala kulli shay'in qadir, na Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni muweza. Allahumma ya Rabbi ya malikal mulki la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin nas'aluka Allahumma ridhaka wal jannata wa na'udhu bika min sakhatika wan nar wa arina Allahumma haqqa haqqa warzuqna ittibaa wa arina al-batila ya rabbana warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin waghfir lana waliwalidina waliwalidihim walimashayikhina walijamii almuslimina walmuslimat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.